Hawa kuku wako sawa kweli?
Wako sawa bosi, kwani kuna tatizo?
Mimi naona kama hawa kuku wana mapungufu hawa.
Wako sawa.
Hebu njoo. Huyu Nduria yuko wapi leo?
Nduria yaumwa yuko nyumbani, ndo leo si tunkuja.
Sasa leo ni nyinyi hapa patafanyika kazi kweli nyinyi magoigoi nyinyi?
Usijali boss, tuko ngangari.
Tusiwaze, si tuko ngangari.
Ay, leo nataka niuoneshe hiki chakula hiki. Hiki chakula hiki kinaitwa finisher hiki. Chakula cha broiler hawa, mnanielewa?
Ndio bosi.
Nimewaambia chakula cha broiler kiko aina mbili. Kuna kile chakula ambacho nimeonyesha kule kwenye vifaranga kinaitwa starter. Halafu hiki kinaitwa finisher. Sijui mnanielewa mpaka hapo?
Ndio bosi.
Sasa hiki huwezi kuwapatia wale vifaranga kule. Hiki unakipatia kuku ambao wanaanzia siku ya 21 na kuendelea. Kile cha vifaranga kule kinaitwa starter kile. Sijui mnanielewa?
Ndio bosi.
Na kuku anapotoka kule kuanzia siku ya 18, 19 na siku ya 20. Hufai kumpatia hiki chakula pia, unafaa umchanganyie. Unamchanganyia kile chakula cha starter na hiki cha finisher. Sijui mnanielewa mpaka hapo?
Ndio bosi.
Ikifika siku ya 21 sasa kuku anakuwa amezoea sasa. Kuku kama hawa sasa, hawa ambao wamepita siku 21 na kuendelea, kwanza siku 21 unampatia hii finisher hii. Chakula kizuri sana hiki kwa cha kuku hiki ambao kinatoka wapi? Faida Feeds. Hawa Faida Feeds sasa hawa ndio wana vyakula vizuri vya mifugo. Ukitaka kuku, ukitaka ng'ombe, ukitaka sungura, ukitaka chakula cha farasi, unakipata wapi? Faida Feeds. Umenielewa mpaka hapo?
Ndio bosi.
Ndio boss.
Na kuku hakikisha pale, hebu chota hapa nikuoneshe hiki chakula. Msikae goigoi hapa kazini, mtu naweza mfuta kazi, wafanyikazi watu wanataka kazi ni wengi. Sijui mnanielewa lakini.
Ndio bosi.
Sasa hebu mwekee kuku chakula pale.
Lete nikusaidie nasi usema usaidiwe.
Mwekee kuku chakula. Hakikisha hicho chakula hakipungui. Maana kuku hana ile tabia ya kudona dona.
Ongeza hapo ije.
Nataka mnisikize mnielewe. Kwa hiyo hakikisha chakula hakipungui. Jaza chakula hapo, wangoja nini? Alafu hapa wewe yule akijaza chakula wewe na wewe wajaza maji hapa. Sijui mnanielewa?
Sawa. Sawa bosi.
Hey, hiyo ndio kazi ambayo mnafaa mfanye hapa.
Ongeza hapo.
Kuku akifikisha siku 28 kama hanakula vizuri na kunywa maji, unamwekea chakula kila wakati. Chakula hiki cha finisher kutoka Faida Feeds, we mwenyewe utaona kuku. Ukimpima kuku kilo 1.7 kg na kuendelea huko mbele huko, unauza kuku kwa bei nzuri na we mwenyewe unapata. Hebu endeleeni na kazi, endeleeni na kazi huko.
Ongeza hapa karibu ijae. Mambo ya ujazi haifai kupungua.
Chakula hakifai kupungua, maana kuku ana tabia ya kudona. Kwa hiyo hakikisha unamwekea chakula kila wakati. Ukiona kimepungua unamwekea na maji. Kuku hali chakula na maji. Hebu njoo hapa bwana. Mimi nataka niulize. Kuna kuku hapa amepungua, huyu kuku ameenda wapi? Ndilo swali langu ambalo nataka kuuliza nyinyi. Maana nyinyi ndio mko hapa, nduya hayupo. Huku amekuliwa na nani?
Chukua kuku wangu.
Kwa hiyo maanisha kuna mtu ameiba, si ndio?
Kuna mtu ameiba. Kwa jana niliwahesabu hao kuku walikuwa 1006, leo ni 1005. Kuna jikuku hapa limepotea, ndio lilikuwa jikuku jikubwa hapa.
Ndio hiyo siku ya kwanza tukija kazi nikwambia, angalia mtu usoni utajua. Waizi tuko na hapa hapa.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mwizi yuko hapa hapa, na wewe mwenyewe ukimwangalia kwenye uso utajua ni mwizi.
Boss, mimi sasa chukua kuku nimchukue nimpeleke wapi kuku? Sijachukua kuku mimi boss wangu. Chukua kuku mimi, wewe uniona mimi.
Unajua nyinyi ndio niliwahamia hapa.
Mimi
Unajua nyinyi niliwahamia. Kitu kikipotea hapa mimi nilaumu nani?
Kweli kweli lazima watu walaumiwe, mwizi ajijua ajitaje, ishu ishe.
Sio mimi sijachukua kuku bosi, mbona unasema hivyo huyu?
Wewe sasa kama wewe unanibia, wewe umeanza tabia mkono mkono hapa, nikikufukuza kazini mimi mama yako sasa atakuja anilaumu hapa aseme mtoto wangu umemwondoa kazini.
Sijachukua kuku bosi, mbona unasema hivyo babji? Mimi nachukua kuku mimi wewe?
Kama umeiba kubali, si bosi atakusamehe.
Ah, bosi sijachukua kuku mimi, sijachukua kuku, angalia unahesabu vizuri hapo.
Umeanza tabia mkono mkono wewe.
Ah, tu wa miwani miwani hao. Ah, sio watu wazuri hao kabisa.
Ah, bosi mimi sijachukua kuku, mbona wanifanyia hivyo huyu?
Huzuri hapa sisi tuko na CCTV. Sasa hakuna haja hata tupiganishe kelele.
Kuna CCTV.
CCTV.
Ni twende kule tukaangalie tujue ni nani.
Ah, basi bosi twende zetu tukaangalie. Maana sijachukua.
Wewe naye ngoja tuzungumze, bado hatujajua mwizi yupi tayari kwa CCTV. Si utulie.
Ah, bosi twende tukaangalie sasa mimi sio mwizi, mwizi wewe basi ama nani?
Mimi sijasema mimi mwizi, mnasema tuweza yamaliza hapa hapa.
Si nyinyi nyote
Ukijua mwizi si msamehe, tukubali aishe.
Twende tukaangalie kwenye CCTV bosi wangu.
sasa hutakubali hama twendeni huko kwenye
Twende kwenye CCTV.
Kubali aishe, kama umeiba umeiba, si basi.
Sio mimi, sio mimi jamani, sio mimi.
Wataka mambo yawe makubwa, siri zingine mimi hata angalia
Twende kwa CCTV bosi.
Chukua hili besani twende.
bosi, angalia, angalia. Mimi nakwambia ukweli. Huyu hapa ndo ameiba, haina haja mambo ya CCTV, tutachelesha na wakati.
Ah. Bosi, tutaka tukajua nani ndio mwizi. Twende kwa CCTV.
Wewe na una king'ang'anizi, mtu akitoa kazi utamlisha.